Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba ukishindwa mkanda unachukuliwa. Sawa sawa.
Seconds out of the ring.
Takriban miaka 12 sasa na kuingia ulingoni. Juma Fundi yule bado kuna vitu vingi ambavyo tutavizungumza, lakini wanapeana fair pale. Huyu ukienda Keko pale, Juma Fundi alikuwa fundi kweli kweli, na mimi nakumbuka game kadhaa, game yao na Chichi Mawe bado imekaa kichwani kwangu. Lakini kwa wale ambao mjafahamu, George Bonabucha ni huyo mwenye bukta nyeusi. Ni pambano ambalo George Bonabucha anatetea mkanda wake wa PST.
Now Juma Fundi ni moja kati ya mabondia ambao wana experience kubwa sana kwenye professional boxing. Kama walivyozungumza na Bonabucha, ni bondia ambaye alispendi muda mwingi kwenye amateur na tangu ameingia kwenye professional boxing ana fights tano pekee. So ni fight ambayo inamhusisha bondia mmoja ambaye ana experience kubwa sana kwenye professional boxing dhidi ya bondia mmoja ambaye hana experience kubwa lakini ana talent kubwa sana ya kupigana. So ni talent dhidi ya experience leo hii.
Mfaume, unamwangalia katika sekunde hizi chache, Juma Fundi ni mtu ambaye ulimuona miaka ile, kuna kitu ambacho unakiona na George Bonabucha zile mbwembwe zake anaweza kaziendeleza tu moja kwa moja kwa bondia wa namna hii.
Na Kwa kifupi ni ngumu kwa raundi ya kwanza kufahamu, lakini simuoni Juma Fundi yule. Juma Fundi yule dakika moja tu unajua kabisa hapa kweli kazi ipo. Kipindi kile anacheza na kina Chichi Mawe, wakina Bai na Mazola, tuko tunaona kabisa huyu ni Juma Fundi. Sasa sijajua ni kwa nini leo ameingia hivi sasa hivi inakwenda dakika ya pili inakaribia.
Kwa sijamaliza,
Yani sio Juma Fundi yule kipindi kile Keko ukasimama kwa Juma ya.
sio fundi yule wa Keko. Bondia ambaye amepambana mapambano 53 sio mdogo. Bondia ambaye ameweza kufanya vyema kule Talent Asia, sio kitu kidogo, lakini inaonekana kwamba maji yamezidi unga kwa jinsi tu anavyopigana Juma Fundi hivi sasa.
Naam. Naam.
Anakubali kupokea kichapo kingine. Juma Fundi mikono yake imebaki tu kwenye gadi, atembei. Bonabucha anafanya anachotaka, anaweka mbwembwe zake. George Bonabucha anapiga ngumi mfululizo. George Bonabucha anaendelea kuonyesha kwamba mkuu wa majeshi kukosea kunipa cheo. Sijawahi kuliaibisha jeshi la wananchi na nitamwadhibu vizuri Juma Fundi na nitaongeza pointi zangu kwa kupiga mtu ambaye ana mapambano mengi. Juma Fundi amepokea ngumi mfululizo. George Bonabucha anasema hapana, usinikumbatie, mimi nataka nimalize katika muda huu. Mikono ya Juma Fundi haidondoki. Pigwa ball punch, anapigwa mfululizo Juma Fundi bado anakumbatia mapema, ni uzoefu.
Naam.
Na unaona sura ya referee Emmanuel Mundo ambaye anamfahamu Juma Fundi,
Naam.
Anton Ruta, akiwa kama vile labda anapata kumbukumbu za zamani na hiki anachokiona
Of course, na kwangu nimekuwa shocked kidogo kwa sababu ukiangalia kwa hii round ya kwanza mpaka sasa imekuwa ni fight ya upande mmoja. Bonabucha anaonekana kuitaka zaidi fight, anacheza muda wote na mguu wa mbele akimshambulia Juma Fundi ambaye ukiangalia mikono yake haifunguki, muda wote mikono ipo kwenye guard, haoni akifungua, haoni jab yake ikizungumza, haoni straight punch zake zikizungumza. Kwa hiyo imekuwa ni fight ambayo ni kama George Bonabucha anafanya sparring kwenye gym. Sparring kwenye gym. Imekuwa ni one day fight kikweli.
kama za Mfaume, kwamba ngumi ni burudani, sio muda wote tu unapiga migumi bila kutoa burudani. Lakini angalia anachokifanya George Bonabucha. Kwa kweli Mfaume, nimeona tumbo la Juma Fundi aliko vizuri. George Bonabucha katika record kwa kuweza kupandisha namba yake, na nitakwambia baada ya pambano, niulize Mfaume, niulize Adrian, George Bonabucha anamtaka nani?
Naam. Sawa sawa. Nitakukumbusha.
Nikumbushe, nitakwambia. Angalia anachokifanya George Bonabucha sasa. Lakini kupigana na bondia mzoefu kama Juma Fundi, wakati mwingine mbwembwe unatakiwa upunguze, kwa sababu ni nyani alipigwa mikuki mingi.
Naam.
Kweli.
Yes, na kwenye boxing tunasema ngumi moja inaweza kubadili kila kitu. Unaweza ukadominate fight kwa kiasi kikubwa, lakini ngumi moja ambayo itatua aidha kwenye taya ama kwenye kidevu ikamaliza kila kitu kwenye fight. Ingawa so far bado sioni mikono ya Juma Fundi ikizungumza. Muda wote ipo kwenye ngali yake, haoni jab yake ikizungumza. Lakini pia ukiangalia mwili wake muda wote uko stationary. Ndio maana imekuwa rahisi kwa Bonabucha kuweza kuingia na kuland punches kirahisi sana, kwa sababu mpinzani wake hana head movement nzuri, anashindwa pia kutembea kushoto kulia, yuko stationary. Ndio maana imekuwa rahisi kwa Bonabucha kuweza kuingia na kumpunch kirahisi sana kama ambavyo anafanya mpaka sasa hivi.
Well, unajua kila zama na wakati wake. Kuna washabiki waliokuwa wanavutiwa na Juma Fundi, leo hii wamemuona, lakini wanaweza kawa waamini, na wale wa George Bonabucha sasa hivi wakiwa wanasema kwamba mwamba huyu wa pale Kijichi anaonekana kuwakilisha vema eneo lake, lakini anaangalia anavyopiga ngumi zake, anafanya anachotaka. Na ulikuwa unazungumza kuhusiana na finishing leo hii hapa.
Yeah.
Naona kwamba bado kuna tatizo kwa mabondia wengi ambao wana dominate lakini kumaliza pambano katika wakati stahiki hawafanikiwi.
No. Yes, imekuwa shida kwa sababu so far umeona guard ya Juma Fundi haiko tight, hana head movement nzuri, anaruhusu ngumi nyingi sana. Kwa hiyo ni kazi kwa George Bonabucha kuweza kufanya finishing kwenye hii fight ambayo mpinzani wake haonekani akikunjua mikono yake. Muda wote mikono ipo kwenye guard na guard yake haiko tight. Mara zote ambazo George Bonabucha amekuwa akiingia either na jab ama cross ama uppercut, zote zimekuwa landed kwenye target. Kwa natarajia pengine kuona akiimprove hizo finishing skills zake kwa round zinazofuatia na pengine kuweza kuifanya hii fight iishie njiani isikwende distance.
Unadhani Mfaume mpaka sasa hivi nini ambacho kinamfanya George asimalize pambano?
Naweza nikasema bado hajapata target ya kupiga sehemu husika, kwa sababu muda mwingi Juma Fundi anakuwa gadi zake zipo juu, na ndio maana kuta dakika moja nzima anakuwa anashambuliwa yeye tu, yeye muda wote gadi. Sasa itabidi apige sana body punch Bonabucha.
Haya, George Bonabucha akiwa anafanya vitu vyake, mbwembwe bado hajazipiga zile nyingi, kwa sababu waga na vituko wakati mwingine kama vile anataka kushuka ulingoni alafu anarudi mbio. George Bonabucha, angalia anachokifanya.
Na Nyembela mpaka sasa hatusemi, yani hatuwezi kusema George Bonabucha anapigana na Juma Fundi. Ni George Bonabucha anampiga Juma Fundi kwa sababu Juma Fundi mikono yake haifunguki, muda wote iko kwenye gari yake.
Apigi chochote. Mnakiona chochote pale cha Bongani kwa Bonabucha?
Naam. Kwa nani labda?
Mnakiona kitu chochote
Of course nimependa namna ambavyo kwa imekuwa rahisi yeye akiingia punches zote zinakuwa landed kwenye target.
Mfaume?
Na kwa Bongani mimi nimeona kwanza aletewe kwanza Nasib Ramadhani. Nasib Ramadhani kwa Bongani itakuwa ni fight nzuri.
Man Pacquiao.
Yeah.
Angalia anachokifanya. Anachokifanya ni kumpiga. Ameongea Adrian hapa.
Anampiga. Acheze na mguu wa nyuma kwenye guard position.
Sidhani kama atakwenda sana kwenye hii round, kwa sababu ukiangalia sura ya Juma Fundi inakuonyesha kabisa kwamba anakata tamaa. Angalia George Bonabucha anachokiangalia, amemsoma kwamba jamaa ananitafuta, lakini angalia mikono yake ilipokaa, angalia jab yake, lakini mimi naona bado staili yake pamoja na kujiamini kwamba anacheza vizuri ya kuto kuweka guard.
Naam.
Ingawa anasema Mfaume katika ngumi kwamba kuna watu wa namna tofauti tofauti, kuna watu ambao ni wepesi kuweza kukwepa na kuto kuweka mikono yao juu na wanatumia ujio wako wewe kuweza kukuadhibu.
Yes, wanaitwa ni counter punchers. Mtu kama Fred Mayweather ni counter puncher mzuri sana, mtu ambaye anangojea wewe ufanye offensive move ya kucounter, lakini ukiangalia mpaka sasa sijaona hizo counter, I mean counter punching skills kwa upande wa Juma Fundi.
Jab jab.
Ndio maana pengine unaona Bonabucha muda wote guard yake iko chini kwa sababu tayari mpinzani wake haonekani kufungua mikono yake, ndio maana imekuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kuweka guard yake chini huku akitegemea zaidi kudefend kwa kutumia macho yake, kudefend, kukwepa kwa kutumia macho yake pekee.
Lakini kinachonifurahisha kwa Juma Fundi, anaonyesha uzoefu wake kwamba mimi naweza nikasogea sehemu yoyote pamoja na wewe kuweza kunitawala na kunipiga, lakini mimi nitakuja tu hivyo hivyo na naweza nikafanikiwa katika jambo moja.
Na ni moja kati ya vitu ambavyo huwa tunasema vinakatisha tamaa kupigana na mtu ambaye unampiga lakini bado anakuja mbele anakutafuta. Ndicho ambacho tunakiona kwa upande wa Juma Fundi, anaruhusu ngumi nyingi sana lakini still ana move forward kumtafuta mpinzani wake ambaye bado mikono yake imeendelea kuwa hatari kwake yeye.
Kwa hiyo umeona uanzilishi wa usugu kabla ya pengo.
Ya, nimemwona Juma Fundi. Na ningependa kuona sasa Juma Bonabucha, I mean George Bonabucha akianza kuliataki tumbo la Juma Fundi kwa sababu tayari kichwa chake kimeonekana kuwa ni sugu, ana absorb punches nyingi sana lakini bado sijapata kuona kama tumbo lake liko tayari ku absorb punches ambazo pengine George ataweza kuzipeleka.
Mfaume, nini kinachomfanya sasa hivi Juma kujitoa mwanga kwenda moja kwa moja?
Yani hapa ujue tukisema Juma Fundi, mimi naomba ili jina la Fundi liwe la miaka mitatu nyuma iliyopita. Hapa labda niseme Juma. Simuone Juma yule. Juma alikuwa akicheza Juma Fundi, anaona kabisa Juma Fundi, lakini leo ni Juma, sio Juma Fundi kweli. Yaani Binafsi nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Juma Fundi kipindi kile katika kilo zake. Wakina Nasibu Ramadhani wanamtambua huyu ni nani, wakina Francis Miayusho wanamtambua huyu ni nani. Lakini naweza nikasema kwamba ni bondia ya miaka mingi na huu mchezo pia ni mchezo wa kutumia nguvu.
Uzoefu umeuona.
Yeah.
Umeona alivyozuia kudondoka chini.
Nimeona uvumilivu, wana uzoefu hali ya juu, wamecheza mapambano mengi sana nje ya nchi na ndani.
Na nafikiri pia kumuona Juma Fundi akisurvive mpaka sasa hivi ni kwa sababu George anaonekana pia kutokuwa na hiyo finishing katika mwili wa opponent wako. Kuna maeneo maalum kwa ajili ya KO. Hii ni tempo katikati ya jicho na sikio, eneo la kidevu na taya ndio maeneo ambayo ni mazuri zaidi kwa bondia kuweza kutafuta KO. Lakini ukiangalia hapo alikuwa anarusha tu ngumi pengine bila kuchagua target sahihi za kuweza kuland hizo punches zake.
Na angalia ambacho kinaendelea kutokea hapa. George Bonabucha kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Movement zake, je, ataweza kumkata kiu bwana Aidan Mwimila hapa kwa kumaliza ngumi za sikio, ngumi za uso, ngumi za kidevu, ili shughuli iweze kuendelea. Lakini Aidan, unakumbuka kwamba mapambano leo yanaenda katika muda wake sahihi.
Naam. Naam, hakuna muda wa kupoteza. Lengo kubwa ni kuhakikisha kila mtu, especially watoto ambao mara nyingi wamekuwa hawapati faida kutazama especially zile fights kubwa za mwisho mwisho, kwa sababu mara nyingi zimekuwa zikienda usiku mwingi sana, lakini leo hii lengo ni kuhakikisha fights zinakwisha mapema. Kwa hiyo lazima watu wawe karibu na screen zao na waendelee kulipia vingamuzi vyao ili wasipitwe na burudani.
Anapiga jab George Bonabucha, anapiga jab nyingine. Angalia movement hiyo, anatoka pale George Bonabucha, anaangalia movement yake nyingine, anapiga ya tumbo, anatoka, anaangalia nini tena, anapeleka juu, jab jab, jab, anazunguka, piga jab nyingine, bado anazunguka, piga jab. Juma Fundi yeye anaangalia sehemu moja tu, yeye tamanio lake liko sehemu moja tu, na George Bonabucha anaiona kwamba huyu anaikoki ngumi, simruhusu asogee karibu yangu.
Naam. Anaitafuta a Sunday punch. A Sunday punch ni knockout punch. Ikitua hiyo shughuli imekwisha, lakini George amekuwa mjanja sana kwa sababu ukiangalia muda wote ana move, muda wote ana move, kwa hiyo imekuwa ngumu pia kwa Juma Fundi kuweza kuitafuta target kwa sababu always ukiwa unapigana dhidi ya mtu ambaye anatembea muda wote ana move, huwa ni ngumu sana kuweza kumpata, na ndicho ambacho so far Juma anafanya, anatembea sana na hayuko stationary. Kwa hiyo imekuwa ngumu kwa Juma Fundi kuweza kuipata hiyo Sunday punch yake.
Mfaume, kuna kitu ambacho kinaendelea kwa Juma Fundi. Nyinyi watu wa ulingo huwa mnaelewa ni nini. Kwa nini nimemwona kama anakata eneo.
Yani kwamba hii raundi ya nne ina maana raundi zote ana score George Bonabucha, anapiga jab, anapiga jab, anatembea, ana bobbing, anaonyesha mchezo mzuri. Ila kuna kitu nimekiangalia kwa umakini, referee naona bado hajakishtukia kwenye glove ya George Bonabucha, naona kama imeleta hitilafu kidogo ile kwenye boxing na kwa sio nzuri, inaweza kile kipande kikamgusa mpinzani kwenye jicho ikawa bahati mbaya nafikiri.
Haya, mbwembwe za Bonabucha hizo. Maana naona kapiga sasa inaitwa sijui ngumi ya namna gani.
Ana yani anachofanya Juma, I mean George Bonabucha ni kama kupunch ile begi ukiwa gym, kwa sababu opponent wake yuko station amesimama, amove, akwepi, anaruhusu ngumi nyingi kutua kwenye target yake.
Maana ni kama vile alikuwa anapiga drums.
So ni kama George yuko gym anafanya punching bag, anapiga ile begi kwenye gym.
Movement bado ni kubwa.
Na ukiangalia Pato na Mfaume ni kama George amekata tamaa ya knockout. Kwa sababu anacheza tu kuenjoy, kuscore, anascore, anapiga jab, straight punch, anatembea jab jab jab, ana move, jab jab jab, ana move, kwa sababu ni kama amekata tamaa ya knockout kutokana na uvumilivu wa mpinzani wake.
Na Aidan Mwimila pamoja naye Mfaume Mfaume. Hizi ni highlight Mfaume Mfaume. Nini ambacho tumekiona kwenye raundi ya 4 kwa George Bonabucha?
Nimekiona George Bonabucha sasa hivi naona hawezi tena kuforce KO, sasa ameamua kumchezea kwa dharau. Simuona amepiga ngumi ambayo hairuhusiwi, kapiga mkono mikono yote miwili kwamba wewe mimi nakupiga kivyovyote vile, hata katika ngumi ambazo haziruhusiwi mimi nakupiga tu.
Anasema sasa ngoja nimalize. Je, ataweza kumaliza au amekutana na fundi ambaye haendi chini kiurahisi?
Na hiyo kimsingi ndo namna pekee ya Juma Fundi kuweza kushinda hii fight ni kumaliza pambano kwa KO, kwa sababu round almost zote nne ni George Bonabucha ndiye ambaye amefanikiwa kuweza kucontrol na kudominate fight kwa kiasi kikubwa sana, huku akimlazimisha Juma Fundi muda wote acheze kwenye defense yake zaidi. Hamuoni akifungua mikono muda wote ipo kwenye guard position. Jab haitumiki, hauoni straight punch, haoni huku ikitumika. So imekuwa ni fight ambayo George ni kama anaenjoy kucheza kufanya sparring kwenye gym.
Haya, anatoka pembeni George, anapiga kwenye bodi, anapiga juu, anapiga jab, anapiga combination mbili tatu. Bado juu, anapiga tena nyingine. Gadi zinaonekana ni kutoboka kwa sababu mikono kila anapopiga George Bonabucha ngumi zinafika kwenye uso mfalme.
Naam.
Nimeona Juma Fundi amekuwa ni bondia wa kupokea ngome nyingi sana, lakini anavyoonekana kwamba tupigane au nipige, lakini mimi namaliza round.
Na ingawa so far haonekani kupigana, kwa anapigwa yeye.
Yeah.
Juma Fundi anamwambia George Bonabucha, wewe bondia kijana, bado na mapambano machache, unashindwa kunidondosha chini, wacha mimi niendelee kuonyesha, pamoja na kwamba unanipiga lakini chini sikubali.
Naam, na nadhani hii ni moja kati ya vitu ambavyo George Bonabucha anahitaji kuongeza kwenye package yake, kwa sababu ni bondia mzuri sana, ana akili nyingi, lakini kitu pekee ambacho anamiss ni finishing skills, na hii sio mara ya kwanza. Fight zake nyingi ambazo nimemshuhudia kwenye professional boxing anaonekana kutokuwa finisher mzuri sana. Kwa hiyo huko mbele anahitaji kuongeza kitu kwenye skills zake za umaliziaji, kwa sababu hii ni fight ambayo amedominate kuanzia raundi ya kwanza. Anacheza dhidi ya opponent ambaye hana defense nzuri, yuko stationary muda wote, hana guard nzuri, hana head movement nzuri, hana footwork nzuri, lakini bado mpaka sasa fight inakwenda raundi ya sita hii akiwa hajafanikiwa kumpeleka chini kwa, I mean, ilikuwa knockdown moja raundi ya kwanza, baada pale hajafanikiwa kumpeleka tena chini kwenye canvas.
Raundi ya tano, sekunde zikiwa zimebakia. Juma Fundi amepiga ngumi moja nzuri lakini George Bonabucha anamwambia hii haina nguvu sana. Anapiga chap, anajaribu kumtengeneza Juma Fundi, piga chap nyingine na ana advantage zote George Bonabucha. Mikono yake, reach yake ni kubwa, ni ndefu kabisa na bado ni kijana, na unaweza kaangalia kila kitu anacho, lakini punch zake zinaonekana kutokuwa na hamu au na nguvu ya kuweza kumaliza jambo katika wakati wake.
Yes, ana reach nzuri. Naam, bila shaka, na hicho ndicho ambacho nadhani pengine kimepeleka hii fight mpaka muda huu, kwa sababu opponent wake haonekani kuwa mzuri kwenye kuzuia, na ukiangalia Nyembera anachofanya Bonabucha muda wote anampeleka opponent wake katikati mwa ulingo, kwa sababu always outboxer yoyote kama George Bonabucha huwa wanaenjoy zaidi kucheza katikati mwa ulingo, kwa sababu ndo mahali ambako anakuwa na space kubwa ya kuweza kucreate zile angles za kumshambulia opponent wake.
Raundi ya sita hiyo, bado Bonabucha ataendelea vile vile na Juma Fundi. Gadi imerudi katika kichwa, lakini itaendelea kupitisha makonde George Bonabucha. Leo hii moja kwa moja tukiwa Tanzanite Park hapa Morogoro, ni mapambano ya utangulizi kabla ya pambano ambalo litamkutanisha Twaha Kasim Rubaha Kiduku dhidi ya bondia Alex Kabangu, pambano ambalo kila mmoja amekuwa akilisubiri na ni la kugombea mkanda wa UBO katika uzito wa super middleweight kwa upande wa Afrika. Mbwembwe hizo, Juma Fundi anacheka. Imebidi acheke Juma Fundi.
Naam, kwa sababu imekuwa ngumu kwake yeye kuweza kumpata mpinzani wake, kwa sababu ukiangalia George Bonabucha ni mwepesi chini kuona kwenye footwork yake, lakini pia ana speed ya miguu ambayo inamwezesha yeye kuweza kumkimbia mpinzani wake. Na bahati mbaya sana kwa Juma Fundi, ukiangalia miguu yake haonekani kuwa mwepesi chini na hana speed kubwa kwenye kufanya shuffling, kumkimbiza mpinzani wake. Kwa hiyo imekuwa ni fight ambayo George Bonabucha kwa kiasi kikubwa sana ana enjoy kucheza kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa na footwork nzuri compared na mpinzani wake ambaye yuko slow, ana move taratibu taratibu, lakini pia hana speed pia ya mikono na mikono yake haifunguki kabisa. Kwa hiyo imekuwa ni fight ambayo George amekuwa akienjoy zaidi kupigana, kumpiga mpinzani wake na sio kupigana.
Haya, George Bonabucha mwenye bukta ya rangi nyeusi, viatu vyekundu, gloves nyekundu dhidi ya Juma Fundi, bukta nyekundu, ufito mweupe, gloves nyeusi. Anafanya anachotaka George Bonabucha kwa kweli. Anaamua wakati gani awashe gari, wakati gani apunguze spidi, wakati gani azime.
Kabisa kabisa.
Shughuli.
Naam, ni kama George amekata tamaa ya KO, kwa sasa hivi anachofanya ni kwenda kuenjoy tu kupigana, na maana muda mwingi anatumia jab yake, anasukua kwa jab zaidi, anatembea, anapiga jab, anatembea, jab, anatembea, yani umuone akipiga hata combination ya ngumi mbili au tatu, kwa sababu tayari amegundua pengine ni ngumu kwa yeye kuweza kumaliza hii fight kwa KO kutokana na ugumu wa kidevu ambao Juma Fundi yuko nao na namna ambavyo amekuwa bora kwenye kuabsorb hizo punches za George Bonabucha.
Haya, ni shughuli kweli kweli. Hii ni Vitasa Fight Night kama kawaida, lakini hapa tukiwa tunamwangalia mfalme ndani ya ufalme wake.
Tunasubiri kuona pambano la Twaha Rubaha. Ni raundi ya sita hii. George Bonabucha akiwa bado anaendelea kudominate. Limepigwa kidogo pale kota kota moja la juu kwa juu, lakini halijakubali.
Naam.
Maana hili sio kota kota la kuzunguka, kota kota la konzi hili.
La juu kwa juu. Hiyo tunaita ni overhand punch.
Juma Fundi bado anaendelea kushangaza mashabiki walioko hapa. Raundi ya sita hiyo imekamilika. Raundi ya sita imekamilika.
Namna ambavyo amefanikiwa kuweza kumlazimisha George, I mean Juma acheze kwenye range ama kwenye distance ambayo hatakuwa comfortable kuingia ndani na kumpata yeye.
Haya, mzunguko unaendelea. Angalia anachokifanya George Bonabucha. Juma Fundi mikono ikiwa imerudi juu, lakini bado ngumi zinapita. Zinapitia wapi? Mimi sielewi, lakini unaweza kuona kichwa kinanyanyuka. Angalia pale anakoki, anapiga chap pale. Mbwembwe ni nyingi kweli kweli kwa Bonabucha, lakini
Naam.
Juma Fundi anawinda na Bonabucha anajua kwamba huyu anatafuta nini. Kwa hiyo kila anavolilenga na mimi naondoka.
Na kimsingi hii ni hatari sana kwa George kwa sababu ukiangalia gadi yake iko chini, gadi iko chini na always hii ni huwa tunafundishwa Mfaume tangu bondia akiwa anaanza kujifunza ngumi, sio?
Naam. Ndio
Muda wote hakikisha hauisaliti gadi yako kwa sababu haujui nini ambacho kinakwenda kutokea sekunde moja ijayo.
kabisa.
Kwa hiyo ukiangalia kwa George hii ni hatari kwake, muda wote gadi yake iko chini na hiyo ni hatari, inamexpose yeye pengine kwa ngumi ambayo itakuwa ni sucker punch kwake na pengine kumfanya apoteze hii fight kwa KO. So lazima hakikishe gadi yake muda wote inakuwa iko juu, hata kama opponent wake haonekani kuwa bora kwenye kushambulia.
Naam, George Bonabucha akiwa kasi yake kidogo imepungua. Mashabiki kile alichokuwa nakipata wamekikosa kwa muda. Ngumi zile ambazo zilikuwa zinaonekana kuleta madhara kwa Juma Fundi zinaonekana kupungua, na hata ukiweza kuangalia utaona Juma Fundi sasa hivi ile mikumbatio haipo tena, kwa maana hiyo madhara hayapo mfalme.
Ni kweli kwa sababu sasa hivi Bwana Bucha anacheza nje, anashambulia huko anatoka.
Yeah.
Kwa hiyo hata ngumi za zoezi kuwa na madhara. Lakini kama angekuwa anacheza mwanzo anaingia anaulizia tumbo, yani kwa maana anapiga body punch, umeona anapiga hooks. Tungeona mpaka sasa hivi tayari labda raundi ya 7 hii tayari Juma Fundi amehesabiwa tena, lakini sasa hivi Bwana Bucha anacheza kwa kurelax, anacheza anatembea kwamba ameshakubali kwamba huyu siwezi tena kumpiga KO.
Yes, na kimsingi ni ngumu kuweza kuona hiyo mikumbatio Nyembela kwa sababu George amefanikiwa kumlazimisha mpinzani wake akae mbali. Sasa hauwezi kumkumbatia opponent wako kama haupati fursa ya kuingia ndani. Na ajabu ya George Bonabucha pamoja na footwork yake ndio ambayo inamfanya Juma akose hiyo fursa ya kuingia ndani na kwenda kumkumbatia.
Kujiamini kwa George Bonabucha kumekuwa kwingi mno. Kwa kweli kwa watu ambao wanafuatilia ngumi miaka na miaka wanakumbuka kilichomkuta Chris Eubank, lakini pia kilichomkuta Prince Naseem Mohamed katika mbwembwe hizi hizi.
Naam. Nasim Hamed. Naam.
Unakuja kuamkia nyumbani unauliza niko wapi
Naam.
Ila hiyo inakuwaga mara chache sana ukiangalia rekodi zao kwa mbwembwe na mpaka kupigwa, lakini mbwembwe nyingi zimewafanya wameshinda.
kabisa. Ni ubora ambao amekuwa nao, lakini kuna kizazi ambacho kinasoma yale makosa ambayo yapo.
Kabisa.
Yes.
Ukikutana nao tu basi.
Kwa sababu
Wanaitwa hapa na Anthony Luther akisema kwamba raundi ya 8 ipo tayari na mabondia wanaitwa pale kuambiwa sasa hii ni raundi yenu ya mwisho, chochote kitakachotokea ni juu yenu. Tunataka tuone George Bonabucha atabadilisha mwelekeo au Juma Fundi ataonyesha ufundi aliokuwa kauhifadhi kwa muda wote. Raundi ya 8 na ya mwisho hiyo katika pambano la George Bonabucha dhidi ya Juma Fundi. Angalia jinsi ambavyo Juma Fundi anaweka mikono yake kusema kwamba nimefika paka huku, kulamba sakafu hapana.
Naam. Ya, na nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kumkatisha tamaa George Bonabucha ambaye raundi tatu za kwanza aliingia kwa akili ya kwenda kumaliza fight kwa KO, lakini mara baada ya pale unaona taratibu ameanza kuenjoy kubox zaidi, anafanya outboxing akiscore kutokea mbali kwa kutumia jabu yake huku akitembea na kumweka mbali mpinzani wake. Tafsiri yake ni kwamba tayari amekata tamaa na kuitafuta KO.
Haya, kata tamaa kutafuta KO. Wengine watasema amemwambia brother wake kwamba bwana dogo usinidondoshe mapema, ndio comeback yangu hiyo. Lakini angalia kile ambacho kinatokea kwa mabondia wote wawili. George Bonabucha ni kama vile ambavyo bondia anafanya mazoezi akiwa kwenye gym yake. Angalia anachofanya.
Naam, hivi Mfaume unacheza uzito gani?
Naam. Mimi bwana nacheza Super Water kilo 69.
George Bonabucha,
Nakwambia hilo swali niulize mwisho.
naona kabisa kuna fight nzuri sana kati ya George Bonabucha na Mfaume next time. Naiona kabisa. Nikiangalia style ya upiganaji ya George
Uzito tofauti sana.
Nimempita kilo nyingi sana. Na mimi mwaka huu nacheza 69, mwakani Mungu akijalia na kuja mido 72.
yaani okay, kwa umemkimbia kuwa
72. Kwa hiyo unakuja huku kwa kina Itaba huku. Na Itaba naye anaonekana anapanda juu.
Na mwaka unaokuja hapo napowahi nakuja Super Mido 76.
kwa kina Kidunda huko, akina Dula Mbabe.
Huyu George Bonabucha
Anaonyesha burudani.
ana burudani zake sana, anacheza kijoti joti sasa. George anatoka ndani, anaingia nje, anaingia ndani, kijoti joti. George anapiga kijoti joti. Hii timing wewe kijoti joti, wakijua unatokea wapi George. George, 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 George wewe, George wewe bwana, George wewe, George, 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 George wewe, George kaka yako huyo anasukuma nyingine pale anavyotaka, akampunguza.
Wow.
Alichofanya Bonabucha ni kuonyesha kwamba mimi niko wazi, njoo upige, lakini mimi natoka tu, na amemtamanisha vilivyo Juma Fundi ambaye aliona kwamba hii nafasi mimi naweza nikapata ngumi, lakini kumbe kulikuwa kuna kitu ambacho tayari yeye amekifanyia kazi na anajua kwa nini anafanya hivyo.
Naam. Naam, bila shaka, na ili uweze kufanya hivyo lazima uwe umetrain mwili wako wa juu kuwa mobile, kwa sababu huwezi kufanya hiki ambacho unafanya kama hauna ile upper body mobility, lakini pia kama hauna footwork nzuri ni ngumu kuweza kufanya hichi ambacho George Bonabucha anafanya.
Anapiga no look hiyo. Anaitwa kwa watu wa mpira wa kikapu huaga kuna anamwambia haya piga ndugu yangu, kamkwepa katoka kwenye kona. George Bonabucha burudani ndani ya ulingo, anamwambia refa unamaliza au?
Mwisho wa pambano.
George Bonabucha anaweka burudani aina yake.
Kufuatana na maamuzi ya majaji ni hivi: Judge namba 1, Judge Kulwa Makalanga, yeye ametoa pointi 78 kwa 73. Judge namba 2, Judge Pendo Njau, yeye ametoa pointi 80 kwa 71. Judge namba 3, Judge Omari Yazidu, yeye ametoa pointi 79 kwa 72. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu na bado bingwa sio mwingine bali ni George Bonabucha.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.